Wa min a'dhami al-adha, na miongoni mwa maudhi makubwa, an yakuna lisanu lmari salitan ala ikhwanihi lmuslimin, ni pale Muislamu ulimi wake unapokuwa ni mrefu kwa Waislamu wenzake, fayasubu, anamkejeli huyu na kumsema huyu, wayalanu, na anamlaani huyu, wayaghtabu, na anamsengenya huyu, wayaskharu, na anamdharau huyu. Hii ni sehemu ya maudhi. Wakati ule unapomdharau ndugu yako Muislamu, wakati ule unapomlaani na kumsengenya na kumsema ndugu yako Muislamu, tambua ni sehemu mojawapo ya kumuudhi ndugu yako Muislamu. Walkalimatu kama taalamun, na neno moja tu kama mnavyojua, kad turithu jarhan amiqan yubdhi mashaira nnas, huenda lile neno likasababisha jeraha ama kidonda ambacho ni kikubwa, kitakwenda kuudhi hisia za watu. Wakati ule unasema neno moja tu, wajua wakati mwingine mtu anaweza kutoa neno, lile neno hakujua madhara na maafa yake yatakuwa kwa kiasi gani. Baada ya kulizungumza lile neno limekwenda kusababisha matatizo, balaa, watu kutokuelewana kabisa. Sasa unapokuwa unataka kuzungumza, hebu fikiria hili neno kabla sijalizungumza, je, litaleta faida au litaleta hasara kwa ndugu zangu, au litamuudhi yule ambaye nazungumza naye, ambaye ni ndugu yangu Muislamu? Walihadha naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an hadithihi sharif faqala, kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwenye hadithi yake tukufu pindi aliposema, laisa almu'minu bitta'ani, sio muumini wa kisawasawa yule ambaye kazi yake yeye ni kuwafedhehesha watu na kuwaaibisha watu, wala la'an, wala muislamu ambaye kazi yake yeye ni kulaani watu, wala alfahishi wala albadhi, wala si muislamu wa kisawasawa yule mwenye kuwafanyia watu mabaya na yule ambaye anawazungumzia watu mambo machafu. Na leo kuna Waislamu wanasifika kwa midomo michafu, lakini mtu akisifiwa kwa yale maneno machafu, wallahi kwake anafurahi, anajiona yeye ndiyo yeye, hakuna kama yeye. Watu wanamsifu yule bwana, ana mdomo mchafu. Neno lake moja likitoka, ndugu yangu, utatafuta pa kutokea utapakosa. Basi yeye mwenyewe anafurahi. Kumbe hii ni sifa ambayo ni mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza kwa Waislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5381.